Na yote unafanya mwezio siku atakumbua, fanya tu siku atakumbua. Wesi unaona sifa siku atakumbua, wefanya tu siku atakumbua.
Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndo wao mtaani kwetu. Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndo wao mtaani.
Yaani leo mwanangu umenizalilisha kweli mwanangu. Tena umenivua nguo zote mbele ya mchungaji ninavyokuambia. Mchungaji katoka nyumbani kwake kuja hapa kuja kutufata sisi, sisi ndio wenye matatizo. Mimi nakuita mchungaji aje kufanya maombi hapa, wewe unajibu kwa dirishani na mlango umefunga, hutaki kutoka hata nje kuja kumsikiliza tu yule bwana. Kitu gani anachokitaka kukisema? Umekataa maombi, umekataa kila kitu. Sasa wewe si ulikuwa unataka kwenda kwa huyo zungu? Umesema mbele ya mchungaji kunitia aibu mimi mama yako no kulea. Jamani, aya sasa nenda kachukue begi lako uondoke kwa huyo zungu. Kwa kweli dunia imevaa nguo. Kwa hiyo ule kijana alikuwa anaamua kwenda kweli kwenda kwa huyo zungu, alikuwa anatafutia sababu tu. Haya, nendaga ukajionea mwenyewe, maisha akikupiga utarudi.
Ah! Bwana, sasa wenyewe wanasema ayawi ayawi yamekuwa. Ni heri umejua mapema rafiki yangu, kishujaa unakufa na tai yako shingoni. Wenyewe wanasema kwamba umetulia unajinyonga mwenyewe taratibu. Pole ndugu yangu. Kwa unavyotaka kusema ipo kwa machete. Ah! Mgumba sasa ajaza. Huyu mgumba amekataliwa. Naamini baba, wagumba wapo. Hadi wanaume wagumba wapo. Hapa unajionea kwako baba. Yaani ningekuwa mimi ningefanya kitu cha ajabu sasa hivi. Yaani ningemwaga mtu damu, ningemnyonya mtu damu. Yaani nakwambia sasa hivi sijui hapa watu washajaa kibao. Wewe unaachaje kinyonge nyonge hivyo? Kamvamie, kamchukue mke wako, akulipe fidia. Usiwe mjinga mjinga, na ndio maana nimekwambia mwanzo nafanya kazi zenye akili. Ningekuchukua wewe kumbe ungenipumbaza tu na chochote.
Umesikia? Yaani kitu ambacho ukijui kijicho. Mie mwenzako sisubutu katika maisha yangu kudiriki kumpasua mtu. Haya, umempiga ya Mungu mengi, kumbe na ugonjwa wa kufakatuka. Puu, kafa. Yule ukimwangalia hajawahi kunenepa katika maisha yake. Na anaanza kuchunguza katika akili yangu na kuja kugundua kwamba yule ndio miongoni mwa wale wagonjwa ambao wanakuwa na vialama fulani hivi.
Baby, vipi?
Nisikilize nikwambie. Katika maisha yangu sikuwahi kufikiria kama nitakuja kuwa mwanamke aliyebakwa. Kwa hiyo una nafasi tena katika hii nyumba. Na siwezi nikakubali mimi nifedheheke, nidharaulike kwa utajiri nilokuwa nao na hizi mali nilizokuwa nazo. Siwezi yani. Yani kwamba nionekane tajiri naishi na mwanamke aliyewahi kubakwa.
Palaga mpenzi wangu, mimi sielewi. Yaani mimi sielewi ilikuwaje.
Wewe nisikilize kwa makini. Sitaki kuelewa kwamba uelewi ilikuwaje. Nachotaka hapa sasa hivi uondoke ndani ya hii nyumba, sawa? Toka! Sitaki kukuona.
Ukweli binadamu si hatujatimia, unayecheka naye ndio adui yako pia. Yani simwamini mtu samjua, awe jirani au rafiki yako pia. Oh. Na yote unamfanya mwezio siku atakumbua, fanya tu siku atakumbua. Wesi unaona sifa siku atakumbua, wefanya tu siku atakumbua.
Wanamwaga si madegedege shuleni, wanatokaga damu puani, viboya vile vya pua hawana, ndo wale. Ndo maana hakupata mwili. Sasa unataka mimi nimpige halafu afe nipelekwe jela. Na utambue kabisa jela sio pazuri. Jela kuna watu wamefungwa miaka 30. Sasa hivi ndo kwanza na miaka 7, bado miaka 23. Hawezi kuwa na roho ya mlegevu, roho yake lazima iwe ngumu. Sasa jaribu kujiuliza, mimi nikifika kule unakuta huyo mtu kabakisha miaka 23 kapewa unyapala. Na mimi siwezi kukaza. Mimi sio mkaza. Mimi mwenzio mtu aje na stress mbili za mkate sijakula tangu asubuhi. Aji.
Nimenunua na kunjua nafsi. Sasa je, nikishakunjua nafsi, nikisharudi huku uraiani nitakuwaje? Sio mwisho wa siku tena unaanza kuitwa
muuza samaki nipo anene wa kubembelezea ndoa.
Hapo watu wamekuchukua jumla, na kuna watu sasa hivi wana roho ngumu, wanaoa hadi wanaume wenzao. Kwa hiyo mazoezi unafanyia jela, umaarufu unaopatia huku. Kama mtasikia tu James Delicious, ushasikia umaarufu. Mwanangu yule nimesoma naye yule kijiji.
Mke wangu, Mwenyezi Mungu amejalia nimepata kazi. Na hiyo kazi ipo mkoani Dodoma. Hivyo basi ofisi iko huko na makazi yanatakiwa yawe huko huko. Kwa hiyo nilichokuwa nimekipanga kuondoka na wewe mke wangu, twende tukaishi huko huko kwenye kazi, tuwe karibu na mazingira ya kazini.
Mume wangu, kwanza mimi niseme alhamdulillah kwa Mwenyezi Mungu kutujalia ukapata hiyo kazi. Halafu cha pili, mimi nilikuwa naomba nimshirikishe bi mkubwa katika hilo. Nimpe taarifa kwa mume wetu amepata kazi na hiyo kazi ipo mkoani. Kwa hiyo amenichagua mimi niende nikakae naye huko ili na yeye na taarifa kuhusu hili.
Hivi wewe una akili wewe? Eh? Kwa nini kila kitu unachoongea nawe ni lazima umfikishe bi mkubwa? Kwani mimi sikumuona? Nimesema nimekuchagua wewe ndo nitaondoka na wewe naenda kuishi huko. Kwa nini unataka mpaka bi mkubwa afahamu?
Mume wangu, kwani tatizo hapo liko wapi? Mimi nataka matala yetu yasiyo ya kugombana. Nimpende mke mwenzangu, mke mwenzangu anipende mimi. Lazima nimfikishie hii taarifa ili na yeye awe anajua mume wangu. Yaani nakushangaa, ulivyokuja kunioa, yeye aliridhia ukaja ukanioa mimi nikaishi hapa. Sasa unavyokuwa na chuki naye hivyo unanitisha mume wangu. Huenda uko mbele ukapata mke mwingine na mimi ukanichukia kama unavyomchukia yeye.
Mapendekezo yangu yamepanga ndani ya nafsi yangu kwamba wewe ndio nitakaondoka na wewe, naenda kuanzisha maisha huko. Na hivyo basi labda nikwambie, kama utashindwa wewe kwenda huko huko, nitaanzisha makazi mengine na nitaoa mke mwingine watatu, nitaishi naye huko.
Mume wangu, mimi ningeomba tusifike huko kwa kuongeza mke wa tatu. Naomba tu tumtaarifu bi mkubwa kuhusiana na hili swala, hayo mengine yaishi mume wangu.
Sikiza jirani, ngoja nikupe mawazo. Sawa, wewe mtoto wa kiume na mimi mtoto wa kiume. Kama vile pale tunamvamia, tukishamvamia yule pale tunampasua. Tukishampasua tunampakizia TV yule pale, ni sura yake mbaya inaonekana ni mwizi moja kwa moja tu, serikali inaamini.
Sasa usiropoke sana. Huo mpango sio mpango mdogo. Inawezekana wewe ukapanga hivyo kumbe mwenzako anakusikia ndani. Kuna muda fulani wakati natoka namsikia yule kungwi anamwambia nitumbue kipele. Nitumbue kipele. Nimekaa karibu na mlangoni pale nikasikia kipele kimelia pu cha kungwi. Kungwi na kipele kikubwa katumbuliwa na msema cheti. Sasa hilo swala ni zuri la kumpa kesi ya wizi. Nimeongopeka kaiba flat yangu inchi 21 ndani. Lakini we nenda kwanza nikae nifikirie. Kuna kilio changu cha mwisho nakimalizia. Iko kilio cha wivu kinaitwa. Nakimalizia kisha kimalizia na kwenda zangu chooni. Sema majangu yako ndani hapo. Natulia kwanza. Mkao wa kutulia, unaelewa? Wakati natulia nashusha vitu. Nitapata mawazo. Kama hilo la kwako sawa au lingine litakuwa jipya litakuwa sawa, sawa.
Ila jirani, hapo katika nchi 21 hapo uongo hapo. Askari watatustukia. Na mswaki wa kwako?
Uache huo ni mswaki wangu ndio. Nilibrush meno hapo nikachomeka hapo ili nikakate gogo nikitoka hapo ndo nitajua naenda wapi.
Usisahau jirani.
Nakumbuka.
Ah, basi samahani kama nimekukosea. Samahani.
Kinachoniuma tatizo patikani simu mezima.
Mwanangu anavimba tu.
Mwenzangu mimba yake ya kweli. Mimba na mzee. Mimi nimejaziwa pampu. Natumwa usiku maembe mabichi mimi. Kumbe mimba ya sisi lafuni. Oi, oi.
Aya.
Oh, na nikisema haya we sawa we kwangu haya we sawa we jamaa haya we sawa we yani haya we sawa we.
Binti, una tatizo gani? Mbona umejinamia hapa unalia? Alafu haya mazingira ulokaa si rafiki kwa mtoto wa kike. Nini shida?
Kwa sababu mama amenifukuza kutoka nyumbani, nina ujauzito. Ila aliponiulizaga nilisema kwamba mimba ni ya mchungaji. Baada ya kupeleleza aligundua mimba sio ya mchungaji. Alipogundua ndo akanifukuza na kuniambia niondoke kutoka nyumbani. Hapa nilikuwa na mpango wa kwenda kwa bibi na pia isitoshe sina nauli.
Pole sana.
Hapo nadhani utakuwa umejifunza kubeba mimba nje ya ndoa na kwa umri wako, na kingine kumdanganya mamako. Yule ni mtu mzima. Hivi nyinyi vijana mna matatizo gani? Tuache lawama, yule ni mama, mfate, muombe msamaha. Mimi nadhani atakuelewa bila tatizo. Shika pesa. Hapo una hiari yako sasa. Uende kwa mama kwa muombe msamaha, uende kwa bibi yako.
Ruby, vipi, mbona hapa tena na mabegi?
Moses, nimeamua kurudi. Nimeamua kurudi kwako mume wangu. Sahau yaliyopita, tugange yajayo. Nimerudi mume wangu. Nimerudi kwenye ndoa yangu. Nimekukosea sana, ila binadamu tumeumbiwa makosa. Nisamee mume wangu na tuendelee maisha yetu.
Oh, karibu sana. Karibu sana Ruby.
Asante mume wangu Moses.
Ila Ruby, kwa kifupi tu mimi siwezi tena kuwa na wewe. Hauwezi tena kuwa Ruby mke wangu. Na sio kwamba sijui kilichokuachanisha wewe na huyo bwana wako. Nakifahamu vizuri tu. Na pia kuna kijana nimekutana naye.
Pole sana brother, kwa sababu hivi ninavyokuambia na taarifa ambayo si nzuri. Aliyekuwa mke wako amebakwa na watu wasiojulikana katika mjumba hapo chini, na sio muda mrefu kutoka hapa napozungumza na wewe. Ila nikupongeze kitu kimoja, kwa sababu amefanyiwa tukio hili wewe ukiwa ushafanya maamuzi ya kumwacha. Laiti kama angefanyiwa tukio hili akiwa kwako, ingekuwa ni aibu kubwa, hasa upande wako na familia yako. Nisio na maneno mengi bro, ingia Instagram, angalia habari iliyo trend, ni habari ya kubakwa kwa mke wako.
Kipampu, mimi nashukuru sana kwa taarifa. Najua umenifikishia taarifa hii kwa sababu wewe ni rafiki mwema. Ni rafiki bora sana kwangu. Nikushukuru tu kwa taarifa hii. Kwa hivyo huwezi tena kuwa mke wangu. Hapa unavyoniona mama yangu kashanitafutia mchumba. Na hivi unavyoniona nimekuja tu kubadilisha nguo ili niweze kwenda kuzungumza na mama kama inawezekana nimuoe haraka sana iwezekanavyo. Kwa hivyo Ruby, samahani kwa hilo. Hatuwezi tena kuwa mke na mume. Na naamini utakuwa umejifunza kwamba ndoa ni bahati. Unapoipata usiichezee. Endelea kujifunza juu ya hilo. Mimi nikutakie maisha mema Ruby.
Moses! Moses!
Ukweli binadamu si hatujatimia, unayecheka naye ndo adui yako pia. Yani simwamini mtu simjua, awe jirani au rafiki yako pia. Oh.
MC, mimi sitaki kuamini ninachokisikia na ninachokiona. Inamaanisha kwamba mimba ya mke wa Chumvi ni ya kwako? Na mimi je? MC, siwezi kukubali. Siwezi kukubali kabisa. Na mimi nimfahamishe mume wangu kwamba mimba hii ni ya kwako na mimi nije kuishi kwako. Mimi siwezi kukubali kitu kama hicho.
Unasikia Shami? One mistake one goal. Na nyenye ndo wenye tamaa, sawa? Na kama unaona kungwi kukaa geto kwangu anafaidi, na wewe chukua vilago vyako kwa mumeo, njoo geto kwangu kae ufaidi. Nisi mnataka kupata bure, njooni mkae.
Wall, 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 wall.
Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndio wao mtaani kwetu. Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndio wao mtaani kwetu. Oh, nasema kwetu, kwetu, mtaani kwetu, kwetu, mtaani kwetu kugombana kawaida, mtaani kwetu kiwa na buku na shiba, mtaani kwetu madada poa kibao, hatuangalii sura, si kwetu msingi kalio kalio.
Nasema kwetu, kwetu, mtani kwetu, kwetu, mtu mzima analia kasemwa sana, kwetu mziki hatuzimi mpaka azana, unakaka na dada wanatakana, dunia imeisha mta.